Mnamo tarehe 3 mwezi wa 10 2024 majira ya saa 5 asubuhi huko maeneo ya mtaa wa Sokoni, kata ya Mjini, manispaa ya Songea, na huko kijiji cha Mtangimbole, halmashauri ya Songea mjini vijijini, jeshi la polisi tulifanikiwa kuwakamata wanawake watatu wanaofahamika kwa majina ya, moja ni Anna Costa Mtete, miaka 22, huyu ni Mhehe na mkazi wa Ndiwile, Iringa. Lakini wa pili ni Grace Filipo Kihombo, huyu ana miaka 42, huyu ni kabila lake ni Mbena na ni mkazi wa Dar es Salaam. Lakini watatu ni Adelaide John Kihaka, huyu ana miaka 62, Mbena, mkazi wa Dabaga, Iringa, wakiwa na mali mbalimbali za wizi ambazo waliiba katika maduka tofauti tofauti yaliyopo soko kuu la Songea, ambavyo ni vitenge 414, kanga 6, suruali kadeti 31, pasi za umeme 2, ndoo ndogo ndogo za lita 10 za mafuta ya kupikia 10, ndoo ya lita 20 ya mafuta ya kupikia 1, pamoja na bidhaa mbalimbali za dukani, wakizisafirisha kuelekea mkoa wa Njombe kwa kutumia gari lenye namba za usajili T 576 EHV Toyota Hiace, mali ya Rioba Mapunda wa Songea. Watuhumiwa hao walifanya shughuli hiyo ya wizi kwa kutumia mbinu ya kuingia dukani kama wateja, huku mmoja akimlaghai muuzaji kama wanahitaji kununua bidhaa na huku wengine wakiiba bidhaa katika maduka yote waliokuwa wakienda. Jeshi la polisi limefanya ufuatiliaji wa kina na kubaini mtandao wote wanaojihusisha na matukio hayo ya wizi kwa kutumia mbinu hii, yani modus operandi, na kubaini kwamba watuhumiwa hawa wanatoka mikoa jirani na sio Ruvuma.